Imeweza kuhakikishia waathiriwa wa vurugu za duka moja ambapo watu wawili waliuliwa kwa kupigwa risasi kuwa watapata haki. Akizungumza na baada ya kutembelea waathiriwa katika hospitali ya kaunti ya Narok, naibu mwenyekiti wa IPOA Ann Wanjiru alieleza kuwa kuna kikosi ambacho kinafanya uchunguzi kuchunguza chanzo cha vurugu huo. Je, vurugu hiyo ilisababishwa na nini? Huku pia akiwarai wakazi wa eneo hilo kuweza kudumisha amani.
Haingii nayo. Yeah, haingii nayo, amemaliza yake hapa.
Maintain calmness. We are going to do an impartial investigation because what has been recovered, as you've heard from the pathologist, are fragments. So we are here with our forensic team from IPOA who are going to do a ballistic examination to ensure that we are able to get to know these particular pieces, if they are from a bullet, they are from which arm, like who used the particular arm in shooting.
And I'm very painful, but my prayers and wish is that the IPOA will be able to enable these families to get justice. I would like to ask all of you that those families are now in need. Those children are being expected by their parents to raise other young children. So don't take just information for the sake of the government to show that they are doing their work, but show a way you can be able to enable this family to meet their needs.
So kwa familia sisi tumelose vitu mbili, tumelose wanyama na tukalose mtu wetu. So tunalilia government is just justice because watu wameuliwa kama umbwa na government yenye ina supposed to protect ndio inatuua. So tunahimiza IPOA ifuatilie hii kesi mpaka mwisho. Sisi tunataka tu justice.
Tukitoka maeneo hayo kwingineko ni kwamba